Kuna baadhi ya watu sasa hivi wamefika mbali, nasema tunajua wote. Kitale ni miongoni mwa watu ambao wa inspire vijana wengi sana kuhusiana na mambo ya season na series mbalimbali. Lakini watu sasa hivi wamekuwa wakiwashindanisha Steve Mweusi na Clam Vevo, na maana Big Boss na Memkwa. Wewe kwa upande wako ni story writer gani ambao unamkubali?
Storywriter ambayo mimi namkubali ni wa Memkwa.
Kwa nini wa Memkwa?
Unajua sasa hivi ma story writer wengi ni wavivu kuandika story. Lakini wengi wanamtumia ChatGPT, AI. Lakini nikwambie kitu kimoja. AI kwamba unavyomtumia AI, AI ana mfumo wake. Tofauti na story writer ambaye anaandika story kupitia kichwani.
The writer na huwa unaandika kabisa stories za baadhi ya watu.
Yeah, zipo nyingi sana.
Kuna baadhi ya wasanii ambao umewaandikia maarufu ambao wanajulikana kabisa wanafanya vizuri.
Wapo ndio.
Kama nani? Sio dhambi.
Sawa. Mojawapo ni Matula.
Matula ambao anaigiza tamthilia Big Boss.
Yeah. Kuna filamu inaitwa Babai. Ukienda pale mjini YouTube ukiangalia Swahili film ina trend. Ina trend, ni nzuri, inaitwa Love Flower. Pia nimeandika hiyo tamthilia. Pia sio hiyo tu, kuna Bariton nimeandika Swaumu Zetu. Pia kuna tamthilia nyingine ambayo nayo ina trend hivyo hivyo.
Kwa upande wako kwenye baadhi ya watu ambao muandikia hizo story, kuna mawasiliano mazuri na wewe ni mwigizaji pia, pengine ulishawahi kumfuata DM kumwambia kwamba nataka tufanye kazi na ukaona kabisa anakuvimbia kutokana na yeye ni mkubwa, lakini pia una isitoshe unaandikia story. Wewe hiyo inakutokea kwamba ukipiga simu azipokelewi au azishikwi kabisa?
Hapana, haijainitokea. Haijainitokea uzuri, hata kama ametrend. Nikimpigia simu utakuta ananiambia ni labda niko na shoot.
Bwana, mambo vipi na mfuatiliaji wa Lasa Media? Jina langu ni Shabani Bushiri, tupo na Baba John, mmoja wa waasisi wa Sauti Moja Africa. Ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana chipukizi, lakini amejifunza kupitia mengi kwa baadhi ya waigizaji mbalimbali. Hii ni exclusive interview imetukutanisha mimi na Baba John. Lengo ni kuja kuzungumza mwenendo wake wa films na mpaka amefikia hapa, changamoto gani ambazo amezipitia, lakini pia kumiliki kundi so kazi dogo, ni kujipanga, lakini pia kufanya vizuri. Mambo vipi kaka?
Da, poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Ngoja kwa nikusogelee maana sikupate vizuri, naona kama Baba John umechoka choka hivi, sijajua shida iko wapi.
Hamna, sina shida. Niko poa kabisa. Nashukuru.
Nini umetumia Baba John? Maana kuna watu wengi wametumia majina tofauti tofauti, wengine wanajiita nani, majina ya kawaida, jina lako nani, labda jina ambalo official la kweli ukiachana na jina ambalo unatumia kwenye uigizaji.
Jina langu official naitwa Jerry Polycarp. Hilo ndio jina langu la watu wanaonitambua, lakini jina la kazi ni Baba John Comedy.
Baba John Comedy. Kwa nini ulitambua kuchagua kujiita Baba John Comedy?
Baba John ilikuja kutokana na kitu ambacho nachotumia. Tuseme mimi ni actor, ni comedy. Kwa hiyo mtu akasema kwa nini usijiite Baba John, na kwa nini wakaanza kuniita Baba John, wakasema tumia Baba John itakupush sana, kwa sababu kwenye akaunti za YouTube ndio ninavyotumia na Instagram, TikTok. Ukienda ukiandika Baba John Comedy itakuja, japo kuna Baba John mwingine yupo pale ambaye tunamjua wengi anaitwa Baba John, lakini Baba John Yeah.
Baba Joan. Yule mwigizaji, si ndio? Aliigiza Baba Yangu Kipofu, si ndio?
Ndio huyo huyo. Lakini mimi kutokana ni comedian na mwalimu wangu akanibatiza jina hilo, basi sikuweza kulikataa, na watu ndio washaizoea jina hilo Baba John kuliko Jerry. Ndio mpaka sasa hivi ndio jina langu la ugali.
Ulianzia muda gani labda kuanza kuigiza movie, na ule kipaji chako uligunduaje kwamba mimi na kipaji sasa hivi moja kwa moja niingie kwenye masuala ya uigizaji?
Kuigiza nimeanza 2022, ila kipaji ambacho nilikuwa ninacho kabla si ya kuigiza nilikuwa ninafanya yogurt. Kwa hiyo baada ya kuingia sehemu ndo nikaanza kujijua kwamba kumbe mimi nina kipaji cha kuigiza. Baada ya kupata ujuzi hapa na pale, pia sio kuigiza tu, hata story writer, ninachora story, ninafanya puppet comedy. Yeah.
Kumbe hadi writer na huwa unaandika kabisa stories za baadhi ya watu.
Yeah, zipo nyingi sana.
Kuna baadhi ya wasanii ambao umewaandikia maarufu ambao wanajulikana kabisa wanafanya vizuri.
Wapo ndio.
Kama nani? Sio dhambi.
Sawa. Mojawapo ni Matula.
Matula ambao anaigiza tamthilia Big Boss.
Yeah. Kuna filamu inaitwa Babai. Ukienda pale mjini YouTube ukiangalia Swahili film ina trend.
Ina trend, ni nzuri, inaitwa Love Flower. Pia nimeandika hiyo tamthilia. Pia sio hiyo tu, kuna Bariton nimeandika Swaumu Zetu. Pia kuna tamthilia nyingine ambayo nayo ina trend hivyo hivyo.
Kwa nini usifanye hizo tamthilia ambazo unawaandikia watu na zinafanya vizuri? Kwa nini usiamue kuigiza mwenyewe na unaamua kuwapa watu? Kitu gani ambacho kinakwamisha labda?
Cha kwanza kabisa, sio kama hatuwezi, lakini kwamba kila kitu lazima ujipange bro. Lazima kila kitu ujipange. Na chingine pia, mwanzo tulikuwa tunajitafuta kwamba hatujafikia yale malengo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo lazima nitafute pesa, niwaingize watu kambi. Kuna kuumwa maradhi, mtu lazima atakuangalia wewe. Yeah, pia na tamthilia pia inahitaji bajeti. Kuna inabidi upate kamera kali ya kushutia, na tamthilia nyingine unakuta bajeti yake ni kubwa. Kwa hiyo inanikii niiuze ili nipate pesa niandike tamthilia nyingine ya kwenda kuifanya.
Kitu gani unazingatia kumpatia mtu movie labda kama tamthilia unampatia na pengine unamwambia nitakutagi kwenye ile unavyoandika pale mwandishi wa story, labda kuandika kama Baba John, au ni moja kwa moja wanajimilikisha story zao?
Hiyo ninaweza nikasema kwamba tunaingia ubia pamoja mimi na yeye. Kuna mwingine anaweza kukwambia labda sawa Jelly, unaniuzia filamu, au mwingine naweza nikampa free, lakini jina lako nitalitangaza na wewe ukawa labda mwakilishi, ukawa director pia humo ndani uka performance hivyo hivyo. Kuna mwingine anaomba niuzie story yako akakupa pesa, lakini jina lako la director pale lisiwepo kabisa.
Pengine ukiona umemwandikia mtu movie, kitu gani ambacho kinafika kichwani mwako moja kwa moja? Tafsiri ipi ambayo unaiona kichwani mwako ina tafsiri
Hakuna kitu kisichokosa changamoto ya, na hakuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu kisichokamilika.
kilichokamilika?
Kilichokamilika ya sawa. Ipo kwamba ipo hivi. Unajua mtu kukusahau ni kitu chepesi sana. Kuna mwingine anakuja kwa nia njema, lakini baadaye akiondoka hakukumbuki. Tuelewe kwamba kitu kimoja, sio wote ambao mtakuwa sawa. Kwa maana leo utampa mtu story, lakini kesho utaona ni trend, na ukimpigia simu utakuta simu inaita tu, mwisho wa siku
Je, kwa upande wako kwenye baadhi ya watu ambao mwandikia hizo story hakuna mawasiliano mazuri na wewe, na wewe ni mwigizaji pia, pengine ulishawahi kumfuata DM kumwambia kwamba nataka tufanye kazi, na ukaona kabisa anakuvimbia kutokana na yeye ni mkubwa, lakini pia isitoshe unaandikia story, wewe hiyo inakutokea kwamba ukipiga simu azipokelewi au hazishikwi kabisa?
Hapana, haijainitokea. Haijainitokea. Uzuri, hata kama ametrend, nikimpigia simu utakuta ananiambia ni labda niko na shoot, nicheki baadaye. Uzuri baadaye ananipigia mwenyewe kwamba mdogo wangu samani, kaka samani, nilikuwa na shoot. Na tunajuaga changamoto za mtu akisha prove, akishapata jina kwamba anaogopa kushusha brand. Kwa hiyo sometime labda kuna mwingine labda unaweza kumpigia akawa na watu, mradi asikike anaongea na mtu fulani na mtu fulani. Unajua kuna watu tunatofautiana, eh? Ya, ipo hivyo. Kuna mwingine labda mimi mtu fulani nishafanya naye kazi bwana.
Kuvimba.
Yani kuvimba kwa watu ili aone kwamba nzuri. Kwa hiyo yeye akikukumbuka sawa, asipokukumbuka, na kama unaamua kufanya kitu, umeamua kumpa mtu kitu, basi wewe toa kwa moyo mmoja. Usitoe kwa sababu we labda atakuja kukupa pesa au baadaye kwa sababu ya mafanikio kwamba akipata mafanikio akulipe. Hapana, haipo hivyo, kwa maana hauwezi jua nani atakusaidia kesho.
Pengine unaamini kwamba kuuza hizo story ambazo unaziandika na kupatia kipato pasina pale ambapo ungekuwa unafanya mwenyewe hizo story zingekuongezea kipato, lakini pia ungepata jina, au ulioni hilo?
Yeah, kweli kweli, kama mwanzo nilivyokuambia kwamba story ni gharama. Story yoyote inahitaji pesa, sawa. Na kinachotuferisha zaidi, hatuna masponsor. So laiti kama tungekuwa tumepata masponsor na angekuwa ambassador kwetu, tungeprove. Lakini unakuta unaandika story. Story inahitaji bajeti bro. Unapowaweka wasanii wanabidi wafanyie mazoezi story, waingie kambi, location zingine zinanunuliwa bro. Kuna location nyingine unakuta labda nahitaji location nyumba kali, lazima nilipie. Sasa kinachotukwamisha, kwa nini nauza story? Labda tu niseme kitu kimoja, nauza story kwa sababu nitafute pesa, naandika story nyingine kali. Na kinachotukwamisha ni masponsa ndio ambao hatuna. Kama wangepatikana masponsa, basi tusingekuwa tunauza story.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba vijana ambao wanajitafuta kwenye masuala ya uigizaji ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana, lakini hazionekani kutokana na udogo wao. Pengine wewe unafikiri kwamba mnafanya kazi nzuri ila hamuonekani kutokana na udogo wenu?
Hapana. Hapana.
Kwa nini hapana?
Nasema kwa sababu gani hapana? Vijana wengi wanaofanya industry ya sasa Bongo Film, Bongo Movie, kwamba hawapambanii ndoto zao. Kivipi? Kama kweli upo serious kwenye sanaa ya industry sasa hivi na ukaamua kukaza, basi ni rahisi sana wewe kuprove.
Urahisi wake unapatikanaje?
Urahisi wake ni wewe mwenyewe kujipambania. Je, unafanya vitu vya kueleweka? Unafanya na nani? Na je, vinakwenda wapi? Ndiyo yani hapo ndiyo mzizi. Kwamba mwingine, unajua niseme kitu kimoja. Unajua mwingine anaweza akafanya movie mbili tatu. Unajua akishafanya movie mbili tatu, mwisho wa siku kwamba jamii inavyomchukulia anaona anaonekana kama anapoteza muda. Wewe miaka yote tu unafanya sanaa kwamba utoboi uprove. Kwa hiyo na yale maneno ya watu yanamfanya kumshusha. Kwa hiyo na yeye anapoprove, anaporudi nyuma, alafu tena arudi tena pale ambapo alipotokea. Kwa hiyo inamwekea wakati mgumu wa kuendelea mbele. Mimi ninachomshauri kitu kimoja, kama unaendelea kufanya sanaa, kwamba pambania ndoto zako.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaandika hizi story na wengi sana wamekuwa wakilalamika mitandaoni kwamba hawapati ile hadhi inayostahili, ni kwamba ni kipato kinakuwa kidogo sana tofauti na kazi zingine, namna kazi inavyoenda. Utasikia walipo ile ambayo inastahili, kwa hiyo wangetamani labda wasemewe, waongezewe pesa. Kwenye kazi zako ambazo umeziandaa ni kazi kubwa pia zinaonekana, kipato labda kinaridhisha?
Kwangu mimi ninaweza nikasema mimi na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani hata kama nimepata kidogo, ninasema ni jambo la heri. Yaani usitamani kufika sehemu pa juu ingali wewe upo katikati. Kwamba mimi naridhika na kipato ambacho nachokipata, kwa sababu maisha yangu yanaendelea na kazi zinazidi kuonekana.
Unachokipata.
Cha muhimu ni kupambania ndoto. Usitamani kufika ngazi ya juu wakati wewe uko ngazi ya chini. Hakuna mafanikio yanayokuja kwa haraka haraka. Ipo hivyo tu.
Changamoto zipi ambazo unaziona kabisa ni direct changamoto ambazo zinatokea kwangu mimi? Maana umeamua kumiliki crew, kumiliki watu sio mchezo mzee wangu. Kuna changamoto mbalimbali kama kuumwa kama ulivyozungumza, lakini kuna mahitaji yale ya personal ya mtu mmoja mmoja. Kama wengine waseme kama wanawake wana mambo mengi sana ambayo yanawakuta, lakini pia mtu wa kwanza kukufuata lazima wewe kiongozi. Unawezaje kuhandle hivyo vitu vyote?
Kwanza tunasemaga kwamba kiongozi yoyote ni yule ambaye mkamilifu kiakili. Kwamba ukijua kuishi na watu wako vipi, basi ni rahisi sana. Na ukijua jinsi ya tabia za watu wako ni rahisi sana. Ipo hivi kitu kimoja. Kila jambo unaolifanya lina nia. Kwa maana hata ukiamua kuwekea kwenye ndoto zako nia, basi unafika. Chengine kitu kimoja, changamoto ambazo tunazozipitia zipo nyingi sana sana kwa dada zetu. Unakuta unampigia simu labda siku ya location, mnashuti, watu wako location, anakwambia kwamba mimi nina tatizo moja mbili. Na kuna wengine pia ambao wameolewa, unakuta wamezao wanawakataza kufika wapi location. Pia hata kwa wanaume pia basi ipo hiyo kitu, lakini wanaume sio sana zaidi ya dada zetu. Pia lakini ni vitu vidogo sana ambavyo sisi tushavizoea tukiwapoge location ni kuvi. Lakini chengine unakuta labda mwingine hana kazi. Na mie wewe ambaye umeandaa kazi yako na umeandaa crew, kuna kuumwa kambini, lazima ujipange, uweke fungu ambalo ili unajua kwa sababu ya maradhi, iweke fungu kwa sababu ambao ya kula, uweke fungu la kwa sababu ya nauli ya wasanii na kameramani, director. Kwa hivyo vitu lazima tujiwekee misingi, lakini usipojiwekea misingi na usipokuwa na misimamo, unakuta unayumba.
Tunajua kwenye haya makundi kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba kutengeneza mahusiano ni moja ya kitu ambacho zinakwamisha ndoto za watu wengi sana na pia kuharibu kundi zima, kwa sababu ukiwa na mahusiano na mtu wa kundi lako, especially kama ni mkubwa, kama ni kiongozi, na kuwa na mahusiano na kijana wako, mkija kuachana pia sidhani kama uhusiano wa kuendelea kufanya kazi utaendelea hapo. Pengine hicho kwako umefikia wapi kwenye kudhibiti hicho kitu cha mahusiano kwenye kundi lako?
Kwanza niseme kitu kimoja. Mahusiano yanaweza kawepo kwenye kundi, lakini je, wamewekeana vipi misingi baina mtu fulani na mtu fulani? Wanaweza kawa wasanii wana mahusiano na wakaa kwenye crew moja, lakini mimi ninachoamini kwamba kitu kimoja kwamba msanii mwenyewe ndio anabidi awe na misimamo. Je, amekuja kufuata mapenzi ama amekuja kufuata kazi? Lakini kama amefuata love, basi ni yeye kwamba hawezi kuprove sehemu yoyote, hawezi kuendelea mbele. Yeye ni mtu wa love, wa mapenzi tu. Lakini kama anajua kitu gani ambacho anachokifanya na ndoto zake anazipambania, hivyo vitu havitokuwepo. Na sio makundi yote ambayo yanavunjika kwa sababu ya mapenzi. Na ukiona kundi limevunjika kwa sababu ya mapenzi, wanaotengeneza chanzo ni viongozi. Viongozi walishindwa kuwa na misimamo na kusimamia vitu ambavyo wameviandaa, basi uongozi wao ulikuwa lege. Ndio maana kwenye makundi mengi kulikuwa na viongozi, kuna discipline. Huyo ni mtu wa nidhamu, lazima awepo. Na usiniambie makundi yanakosa mahusiano. Kuna makundi makubwa na mastaa wakubwa, lakini wana mahusiano, lakini hajawahi makundi yao kuvunjika, na mpaka leo wanaendelea kufanya nini? Kufanya kazi, na kazi zinaendelea na tunawaona. Sasa wewe nani uniambie eti kisa mapenzi ndio mmevunja kundi? Umeshindwa kuwa na misingi ambayo iliyonyoka.
Kuna movie ambayo inafanya vizuri sana inaitwa Baba Dede, Mama Dede, inafanya vizuri sana na ile movie bwana nimefuatilia, ni moja ambayo mwandishi ni wewe nimeambiwa.
Mama Dede.
Kama ni kweli. Pengine unavyoandaa movie huwa unafuatilia details za aina gani kuweza kujua kwamba movie inatakiwa nifanye vizuri sasa hivi ili iendane na wakati. Maana movie sasa hivi zinazoenda na movie yako nikiangalia ni movie ambazo zinafanya vizuri sana. Ulizingatia vitu gani kuandaa ile movie?
Cha kwanza nisemage kwamba kitu kimoja, mimi ni mpenzi wa kutazama movie za Nigeria.
Yeah, of course.
Napenda kutazama movie za nje ya Afrika.
Huwa unatengeneza kitu kipya, lengo kutengeneza kitu kipya.
Na pia mimi napenda kubuni kitu, kuandika story ambazo tulizifanya. Unajua sasa hivi ma story writer wengi ni wavivu kuandika story, lakini wengi wanamtumia ChatGPT, AI. Lakini nikwambie kitu kimoja, AI kwamba unavyomtumia AI, AI ana mfumo wake tofauti na story writer ambaye anaandika story kupitia kichwani.
Niambie kaka.
Kwa hiyo mimi story zangu naangalia movie za zamani ambazo zimepitwa na wakati, ambazo za miaka hiyo, tuseme kina DMN dada. Kwa hiyo nachukua baadhi ya vitu, si copy, natumia akili yangu kuiforce akili yangu niandike kitu kizuri.
Kuna baadhi ya watu sasa hivi wamefika mbali, nasema tunajua wote. Kitale ni miongoni mwa watu ambao wa inspire vijana wengi sana kuhusiana na mambo ya season na series mbalimbali. Lakini watu sasa hivi wamekuwa wakiwashindanisha Steve Mweusi na Clam Vevo, na maana Big Boss na Memkwa. Wewe kwa upande wako ni story writer gani ambao unamkubali?
Story writer ambayo mimi namkubali ni wa Memkwa.
Kwa nini wa Memkwa? Hapo umemtoa Kitale na Kitale umemweka.
Hapo naweza nikasema wote ni wazuri. Wote ni wazuri, hakuna story writer mbaya, lakini kuna uandishi na uandishi. Kitale ni brother, ni mtu wa muda sana kwenye industry ya Bongo. Lakini hata Memkwa pia ni Steve naye ni wa muda sana, lakini sio kama Kitale. Yeah, Kitale ana uandishi wa tofauti. Kwa hiyo kitu chake anavyokujaga anavyokuletea hautegemei. Kwa hiyo lakini naweza nikasema hongera kwanza kwa story writer wa Memkwa, kwa sababu kitu cha utofauti alichokuja nacho hata mtu mzima anaweza kukaa mbele ya TV na kutazama, kwa maana story zake zinafurahisha na kuelimisha. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaboeka, lakini zinakufanya Utoke kwenye dimbwi la mawazo, kwa maana uandishi wake tofauti na uandishi wa wengine, kwamba vipi, kwanza anajua kupangilia watu. Cha muhimu unavyoandika story yako ujue kupangilia watu, uhusika wa mtu, kumpa mtu uhusika wake kucheza paka mwisho, kwamba anajua kwamba ma story writer wengi tunaferishwaga na kitu kimoja.
Kitu gani?
Tunaandika story, unampa mtu husika afu baadaye hawezi kutokea tena location. Kwa hiyo ule husika unakuwa sio extra, lakini story writer wa Memkwa anawapa watu extra. Kivipi? Anajua kupangilia kwa sababu hataki kusumbuliwa. Kwa maana anaweza kaandika story, bwana hizi si za kupita, watapita kadhaa. Kwa hiyo hata wale wanaokuja anajua ambao nina uhakika nao, anazieka.
Sawa. Big Boss na ni movie ambaye pia anafanya vizuri. Nimeona hapo kwenye machaguo yako umechagua Memkwa. Kwanza umeelezea kwamba ni movie bonge la movie ambayo inafundisha lakini pia inafurahisha. Big Boss kwa upande wako, kwa nini hujachagua ya kwanza kwenye hizo movie mbili Memkwa na Big Boss? Kwa nini hujaweka namba moja, umeweka extra?
Sawa. Big Boss ni filamu nzuri. Ina kitu lakini haiwezi kuizidi Memkwa. Kwa sababu
Kitu gani ambacho wameluzi Big Boss?
Hawajaluzi sehemu.
Wewe ni mwandishi, kwa hiyo nataka tujue kwamba sehemu gani umeona kabisa hawa jamaa hapa wamefeli, atakiwa weke kitu hiki hapa ingekuwa bora sana.
Memkwa na imani na watu wengi sana na ambao wengine ni ambassador sasa hivi wa watu fulani, na pia Memkwa imebeba wasanii wengi ambao wana majina tofauti na Big Boss. Tuelewe kitu kimoja, unaweza ukaandika story lakini story ikapushiwa na wale watu ambao wapo ndani ya kwenye ile story.
Hapo kwenye ile story.
Sina maana ya kusema kwamba Big Boss Matula ni mdogo au tuseme Klamu ni mdogo, hapana. Lakini Memkwa imebeba wale watu ambao wenyewe story yenyewe inaweza ikawapush wale watu na wale watu wanaweza kaipush story, kwa maana ni kupangilia vitu. Memkwa inacheza shule, Big Boss inachezewa nyumbani, location za nyumbani pamoja na maofisini. Ni story ambayo ya love story, ina matukio imechanganyika full. Tofauti na Memkwa kuna makomedia, kuna wasanii wanaoimba. Tuelewe kitu kimoja, kwa maana uchoraji wa story na upangiliaji ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Bwana Baba Joan ni mtu ambaye anakufuatilia kupitia Lasa Media, la bwana ana enjoy bila shaka. Kwanza ni mtu ambaye unaongea kwa kitu ambacho una experience. Sijajua baada ya kuja hapa, sijui ulijua kama nitakuja nikuulize maswali kama haya. Kama umejipanga hivi. Sasa tumalize na kitu kimoja. Nataka uambie baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba kumwandikia mtu story labda ni kujishusha au pia kutojiamini mwenyewe kufanya kazi. Watu kama hao ambao wanaamini kitu kama hicho nawaambia.
Kwanza niwaambie kitu kimoja kwamba wewe una uwezo wa kufanya bila mtu fulani. Cha muhimu ni kuamua tu na kuwa serious kwenye kazi. Kama umeamua kuwa serious kwenye kazi, basi fanya kazi. Hata mimi naamini hata kwenye industry sasa hivi, hata watu wawili, filamu za watu wawili zina uwezo wa kufanya. Cha muhimu kamera tu iwepo, seti mbele, andika story yako ya kueleweka, bajeti yako nzuri, story sehemu popote pa unafanya. Wengine tumeangalia movie za nje, Sisu, wengine ni extra, lakini yeye mwenyewe ndiyo main. Tamthilia nyingi zipo hizo, wengi ni watu wawili tu. Hata hapa Bongo pia kuna masolaita, kuna tamthilia zipo YouTube ni nyingi zimenyoka bro, lakini utajiuliza kwa nini hawaja prove? Ah, kwa wapi? Sijui kwa nini hizi zijaenda wapi? Amna. Kuwa na utayari. Ukiwa utayari unaona serious ndani yake, basi mimi na imani utafika mbele.
Bora mimi nikupe shukrani sana kwa kuwa na mimi muda kama kupiga story mbalimbali, kwa kupoteza muda wako, lakini pia naona tumejenga mengi sana na watu wengi watajifundisha. Mimi ni Shabani Bushiri, nilikuwa na Baba Joan, moja ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa pande za YouTube, Instagram, Facebook na sehemu mbalimbali. Yuko na movie yake sasa hivi kwa YouTube ambayo inafanya vizuri, Mama Dede. Usichoke kwenda kusubscribe, lakini pia kufuatilia movie yake ambayo inafanya vizuri. Una cha kuambia mafans ambao wanakufuatilia kidogo?
Ya, na kumbusha kwamba Nenda mjini YouTube, andika Sauti Moja Africa, hakikisha una subscribe. Pia ukienda TikTok pale ukaandika hivyo hivyo Sauti Africa, pia una follow pale, hakikisha una like na kucomment.
Sauti Moja Africa.
Pia kuna kazi nyingi zinakuja.
Zitakuja. Pengine umemsikia mengi sana Baba Joan. Kwa aliyozungumza ni vizuri kwenda mwenyewe YouTube kwenda kujionea. Mimi nisiwe kama ambassador ambayo na promote kazi yake, lakini kazi yake ni bora. Sio kama namsifia kwa sababu ni ndugu yangu ambaye tumefanya vitu vizuri hapa. Hapa anaenda YouTube, nenda kafanya kaangalia vitu vizuri, kaangalia vitu ambavyo vimenyooka. Nenda kaone ukubwa wake Baba Joan. Kwa nini ameichambua tamthilia ya Big Boss na ameichagua Memkwa. Nenda kaangalie huko. Jina langu ni Shabani Bushiri, ni Lasa Media.